He used to wake me up at 3 a.m. He was a guy, only that I cannot mention his name. I have some savings from my previous employer. So God, what I want to do, I want to spend all my savings blindly, stupidly. I will spend all my savings. Na nimepewa kazi ya one week, 64,000. Kuna mtu hata kwa government mwenye analipwa hiyo pesa in a month bana? Kuna kila mtu alijua Jack ameomoka. Naitiwa title deed nikiwa Mombasa. Ninaambia, "Hey, hello. The title deed, ah, nyekeni, nyekeni." I have a lifestyle to keep on going. Where is the money now? Nikamwambia, "Sasa leta pesa yangu." Akaniambia, "Hapana, it doesn't go like that. The board has to meet sijui nini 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 and you'll get your money after 90 days." Jesus Christ. 90 days is 3 months. What are you saying? I'll get my money after 90 days. Jesus Christ. There's no way this is my kitchen. Oh my God, I really need to get myself a wife. Huku mpaka tomba zimejaa. Jesus Christ. Hey. I need a wife. I need a wife. I need a wife. Hey. Anyway, howdy, howdy all. My name is Jack Mbugua and I'm back again with a more engrossing video. Kindly hit that subscribe button. Hit it like it owes you money and remember to click the notification bell so that you can be notified anytime I drop a new video. I know it's been long, but now I am back. Back like I never left and I'm praying, oh my God, aki nisaidie nikuwe consistent kwa sababu me with consistency kama sahii niko na mioto alafu inafikanga sometimes naboeka, but it is my prayer, it is my hope that I'll be consistent. Now in this channel we'll be doing a number of things. We'll be doing some lifestyle content, some online working content, just some cocktailing. So subscribe so that you will never miss out on anything that we do. Today I want to share on the biggest mistake that I did as an online writer. Okay, I don't live in regrets, but singependa mtu mwingine afanye mistakes kama hizo nilifanya. So I'll be narrating on the mistake that I did as an online writer and yes, I'm hoping that you're going to learn and also vitu zingine huko ndani ndani, you're still going to know why I began to train on online writing, on transcription, hizo maneno zote. And I train free of charge. By the way, if you don't know, if you're there and you don't know, I usually train online writing, transcription, and other online works free of charge. You only need to pay a commitment fee of 999 shillings. So if you didn't know, now you know. As I narrate the story to you, hii kitchen nimeona inakaa like the owner alienda ama alikufa kitambo na akasahau na kwake na kuanga na mtu amekuja kunioshea oshea huku kunipangia pangia, but nimekaa kabla nimuite. It's been like 2 weeks now sijamuita, so I'll need to do this by myself kwa sababu tena sipendi kukaa mahali kuna uchafu. My mom was here, sijui ni juzi kushinda hapa akicomplain, "Hey Jack, na venye ulikuwa msafi, what happened?" My brother the same. So nimeanza kufeel niko guilty and so I need to do something. And before that I needed to make some smoothie. This is milk and bananas ndio nipate energy. So as I narrate, I'll be washing these utensils and then we will cook. We will cook some spaghetti na nini? Nitapika spaghetti na nini? Ama I do rice? No, I will do spaghetti na waru. Yes, spaghetti na waru. I'm a bachelor and that's a bachelor's life. But wacha tuanzie na ku tidy up the kitchen. So we are going to begin on how I started online writing. By the way, mimi all along when I was in high school, I knew what I wanted to do. Well, nilikuwa natakanga kuwa journalist and sometimes naona naweza fanya hospitality management, but deep down I knew that I want to do online writing. Not online writing per se, but I knew I wanted to work online, but not be employed by anyone. So the high school I'm talking about, well, sikuanzia, sikuingia ati form 1 nikiwa nimeamua nitaanzia kufanya online writing. Of course, form 1 ni zile zenye I want to become a surgeon, I want to become, you know, I want to do political science in university, vitu kama hizo, anga criminology. So haikuanzia form 1, it began when I was hapo form 3. By the way, nikiwa form 3 nilikuwa nimechoshwa na masomo. Jesus Christ. Nilikuwa nasikia masomo ina Ina mentioniwa nasikia kama nitakufa. And for your information, sikuandika notes za biology from form 3 hadi form 4. Sikusoma Chozi la Heri. Mimi nilifanya set books za Kiswahili, Chozi la Heri. Ama inaangusha angusha hivyo. Nilifanya Chozi la Heri na some other set books. Chozi la Heri sikuwahi pita page 1. Believe you me, sikuwahi pita page 1 kwa Chozi la Heri. So all along nilikuwa najua mimi nasoma just for formality, nasoma tu ndio nimaliza form 4 nifurahishe wazazi, but mi najua nikitoka hapo nje I want to do online working. And so miaka ikaenda, the 2 years zikaisha. I did my KCSE. I remember I did my KCSE. Nilimaliza KCSE yangu kama leo, tomorrow nilikuwa nimeanza kutafuta mambo na online working. I was in town, a place called Commerce House in Nairobi. Watu wa Global Internet Fortunes, watu wa hizo ma pyramid scheming, ma network marketing, affiliate marketing. You know what I'm talking about. So I went to Commerce House and nikapewa hizo stories za jaba za watu. I'm not saying that JF is bad or affiliate marketing is bad. No, it is very okay. Kama umeamua ufanye, it is very okay. So I went to Global Internet Fortunes. I got trained on how to do the affiliate marketing. Nikafanya fanya. I bought an account. At that time accounts za Global Internet Fortunes zilikuwa zinaenda for around 5,000. Nikafanya, but I will tell you for a fact, affiliate marketing, network marketing is not easy. It is not for the faint-hearted. And that is why watu wengi husema that affiliate marketing is scam. You know, the akina AIM Global, Global Internet Fortunes. Well, it's not a scam, but it is quote unquote a scam kwa sababu where you will have to sweat. Before you get your first coin, you will have to sweat. So I got trained, nikaifanya for a few months. I changed companies, nikafanya na kampuni zingine zilikuwa zinaitwa C-Note, nikafanya na kampuni, a lot of companies za affiliate marketing. And nikaona like this is not my thing. And then as the life progresses, nikapatana na some friends who are doing online writing and I got interested. Nikiona venye wanaishi, nikiona venye tupesa wako nato, nikaona ah, hii online writing si mbaya. And so I decided that I will do article writing. I will train on article writing. So I came across Kenya Writers. I came across Kenya Writers. At that time training fee yao ilikuwa 4000, but you pay 1000 alafu wakufunze, ukishasoma the 3000 watakata from your earnings. And so me, so that's a good deal. Nikafanya hivyo, nikalipa 1000, nikafanyiwa training, mentorship. I started working. And by the way, when I was working at Kenya Writers, I got a contract na Amazon. I was writing articles for Amazon and it was some good money. I cannot complain. It was some good money. But later tena some issues came up na Kenya Writers, unafanya kazi hulipwi, nini nini. So mi nikaona kwa sababu hata even if uko na umepewa contract na company like Amazon, hiyo pesa lazima ipitie Kenya Writers before ikufikie. So I wouldn't say that Amazon were not paying, they were. Shida ilikuwa hapa katikati. So I don't know what the issues were. Mi nikaona sitaendelea kuforce issues. I quitted. So after quitting, nikaona academic writing nayo, hawa mabeshte wangu wenye walikuwa wanafanya online writing, they were doing specifically academic writing. So I decided that I am going to now focus on academic writing. And now this is where my writing journey began, if I may say. So mimi nikaanzia kujitrain. Sikuambia mtu yeyote anitrain, sijui writing, sijui nini. I was just borrowing PDFs I sourced from the internet na watch YouTube videos. No one trained me on online writing. So I trained myself, nikasoma the PDFs. My friends wenye walikuwa wanafanya writing, nafanya kazi, nawaambia niangalilie hii kazi kwa makosa gani, so they correct me. So if at all I, if I say there is someone who trained me, I could say my friends trained me, kwa sababu ndio walikuwa wananiangalilia kazi kama iko na makosa, lakini si ile training ya kaa chini nikuonyeshe this is how we start, this is how we go. No, I figured that out by myself. So mimi nikafanya writing, nikajifunza writing, nikaiva. I didn't go direct to accounts, neither I didn't go direct to direct clients. Nilitafuta a local employer. A local employer in academic writing is someone who either has direct clients or an account. So anapewa kazi from the account of, from the direct client.
Alafu anakupatia. Normally they pay between 300 to 500 shillings per page, local employers. So I got one, nikafanya fanya kazi na yeye, I changed, nikafanya na mwingine. Local employers nimefanya kazi na wengi sana, wengine mpaka walikuwa walipanga 200 per page, 250 per page, na wa change because of that. Unajua, as you are working you need to grow, you don't need to stagnate mahali pamoja. So I changed them and now I landed to this employer. Oh my God, my last local employer, I landed to him. Believe you me when I tell you, I was the best writer, number one writer wa this employer. But the strictness, the, can I say humiliation, the mistreating, the scolding I was getting. And remember, I am number one writer. So I was wondering kama mimi natreatiwa hivi na ni mimi the best writer, wengine wanatreatiwa aje? Hey. He used to wake me up at 3 a.m. He was a guy, and only that I cannot mention his name. He used to wake me at 3 a.m. ruthlessly, mercilessly. Amka, kuna revision. Amka, kuna order. Makosa kidogo tu hivi yenye pia yeye anaweza correct. Oh my God, nitapigiwa kelele kama mtoto. And that is the life I was living at the moment. Ushaizoea kitu, unazoea kelele mpaka unaona ni kawaida. You get used to it, hauna shida nayo. So me, I got used to it, but self-awareness. I became self-aware at some point. Na nikaona, hey God, is this what I signed up for? Mi sikukuja huku kufanyia watu kazi. Actually, I remember what triggered me. Ndio nikaanza kufikiria hiyo maneno. He bought a new Subaru. I don't know if it's a Subaru Forester or sijui what. And I was like, God, okay. Si tunafanya kazi, wewe unaenjoy, unanunua magari, unanunua, and this is out of our work. Now you are writers. Now I started becoming self-aware. I started becoming self-aware. Na mimi nikaona kwanza kenye ilini provoke sana sana ni venye nilikuwa ninapigiwa kelele. So mimi nikasema, no God, this is not what I signed for. I think I need to get out of this situation that I am in right now. So I woke up one day, akanitumia orders kama kawaida, nikapata orders kwa email, alikuwa ananitumia na email kama kawaida. And I decided, I told myself, Jack, you know what? You are not doing a single order. From now henceforth, for this guy, you will be working for myself. And I told God, God, I know, hakuna ati kitu nina, hakuna mahali pengine najua natoa pesa, but this marks the end of me being employed. Sitaki kujua mahali utanitolea direct clients. I know at this moment I cannot afford an account or whatever. And then by then accounts zilikuwanga sawa, si kama saa hii accounts ziko tu. That's why I don't recommend accounts. The devil is a liar. Naendelea kushoot alafu kumbe simu iliacha kushoot kitambo juu ya storage. Anyway, nimeona imeachia mahali I was saying that there are things in academic writing that if you don't know yourself, for example, sourcing for direct clients, if you don't know how to source for direct clients, usipoota ujue venye wanasourciwa, usipo figure your way out on how to do that, no one will show you. And so mimi nimewacha kazi, I don't know how to source for direct clients, I don't have enough money to buy an account. Kwa sababu I was being paid around, can we say 30,000 a month? It was around 25, 30,000 a month. Na nimewacha kazi. Luckily, bado I was staying at my mom's place, my parents, let me say that, kwa sababu baba yangu ataona hii video asishangae, kweli nimetokwa. So I was being paid that amount of money and I have quitted. I have quit. That is correct English, not I have quitted. I have quit. Now, mimi sijui what to do. Kumbuka hata kama sikuwa na bills na matumizi, ile 30,000 ilikuwa inanishikilia na nilikuwa nasikia at least I can manage my some things for myself kabla ya kushinda nikisumbua wazazi, buy me this, buy me that. Lakini nimeacha kazi. And by the way, nobody knew. Vitu nyingi nafanyanga peke yangu. Watu wengi hawajuangi. Ati kushinda nikitangaza niliwacha job sijui nini. Ni mimi peke yangu tu nitajua. So nimewacha job. Na I don't know what to do. I don't have money to buy an account. I don't have the knowledge on how to source for direct clients.
Mimi nikajua tu the only person naweza enda nililie mabeshte wangu wanipee kazi, naweza enda niwaambie wanionyeshe kunipatia ku source for clients, but remember that's a rule of thumb in academicwriting. Academic writers hawakuonyeshangi. So mimi nikaona tu the only place naweza enda kulilia ni kwa Mungu wangu. And so my 18th birthday, nishasema. Okay, sawa. My 18th birthday was approaching. Nadhani nilimalizanga form 4 when I was 16 years. 16 years nikimaliza form 4, and then 4 days later I turned 17. You see what I did there? So mi nikaenda kwa Mungu wangu, nikaambia Mungu, "God, me I want to plant a seed. I want to seal a covenant with you. Saa hii sina mbele, sijui nyuma ni wapi. Me I want to seal a covenant with you. I want to plant a seed. Now God, listen to me. My birthday is approaching, my 18th birthday. I'll be turning 18." And actually, funny thing, hiyo siku nilikuwa naosha vyombo. And I'm narrating this nikiosha vyombo. When I was thinking about this, I was washing my mom's utensils. And nikaambia Mungu, "My 18th birthday is approaching. And I have some savings from my previous employer. So God, what I want to do, I want to spend all my savings blindly, stupidly. I will spend all my savings and I'll go put smiles on these children in a certain children's home." And that children's home was called the Young Life Children's Home. If you're watching from Young Life, you know Young Life. Hi. So mimi nikaambia Mungu, "I want to go plant a seed. I want to go put smiles on these children's faces. And with that, it is my faith that I will have planted a seed. God, najua wewe si mtu wa kubribiwa. I'm not bribing you. But God, please, if you ever, this is a seed I'm planting, and I'm planting this seed since I want you to guide me in the online writing industry. People in this industry are so selfish, they don't want to show you anything. Please, God, show me the way. And if you show me and I become successful in this industry, God, you have my word. I'm sealing this covenant with you that I will always help other people in this industry and make them be successful." Blindly, savings zangu zote, of course nilikuwa na kamchango ka group kwenye watu walikuwa wananisukumia, wananisupport, and thank you for everyone who did that. I really appreciate. So blindly I spent every coin, every savings I had. Stupidly. Sometimes believing in God stupidly, it might seem like it's stupid, but si stupid. Kwa sababu mimi saa hiyo mtu ningeambia mtu, na by the way ndio maana sometimes nakuanga vizuri usiambie mtu kenye unataka kufanya, because if I told my, even if it was my mom mwenye najua hana jealous or anything towards me, angeniambia hiyo ni ujinga unataka kufanya, na ningemsikiza, ningekosa kufanya. But me, I decided it was only me and God. Nikamwambia, "This is what I want to do and I want this and this and this." So the birthday day came, tukafanya na ikaisha. Back to normal life. Tumeenda tumejibamba the whole day from morning hadi usiku. Tumepika, nimewanunulia manguo, chakula, wamejibamba, wameni bless, of course, and I don't take those blessings lightly. Barikiwa, mtu akikwambia barikiwa, me I don't take that lightly, kwa sababu the power of the tongue, we are usually told about the power of the tongue. So mimi nikiambia barikiwa, amen, with a lot of faith. So siku ikaisha. It was on a Saturday. Sunday of sikurudi ati direct to normal life, kwa sababu Sunday nilikuwa church, the afternoon outings, hiyo maneno yote. Then Monday, depression ikaanzia kunipiga. Depression ikaanzia kunipiga, my guy, my people. Depression ikanipiga. From, kumbuka ni siku ya kwanza yenye niko peke yangu. But I continued to believe in God. I started researching on how to source for direct clients, where wanapatikana. Nikajaribu vitu nyingi, zingine zinagonga mwamba, zingine I learned from them. And finally, God kept his promise. I sourced for my first client. And let me tell, I will tell you for a fact, I have never found another direct client mwenye analipa kama my first direct client.
So mimi nilijua this one. I usually train, by the way, on where to source for these direct clients in my classes. I am not selfish kwa sababu nilijifunga na nika make covenant na Mungu, nikamwambia that nitasaidia wengine. So I have no any other option rather than help people on where to source for these direct clients. Hiyo nilijifunga nayo na ninakubali. So mimi nikagundua this one platform on where to source for direct clients. Nikatafuta, nikatafuta, I was transnighting, silali, kutafuta two clients, kutafuta two clients, and then there was this day I woke up to a very beautiful email from my first client. "Hello, my name," and she was a lady, by the way. "Hello, my name is so and so. I school in this school, sijui blah blah blah, doing my masters." So my first client was doing her masters. "I'm doing masters and I would love, I've seen your catalog on Instagram, sijui wapi, and I want to work with you so that you can be handling my assignments." Sema kufurahi. I was like, "You can send the assignments, you can send." So mimi nikatumiwa assignments za that week. Academic writing kwa direct clients tunafanyanga weekly assignments. Every week there are assignments. Inakuanga one assignment, a response, and hizo watu wanafanya academic writing mnajua. Akanitumia kazi ya the first week. Mimi hata nilisahau na kuosha vyombo. Akanitumia kazi ya the first week. There and then akaniuliza, "How do I pay?" Sema excitement. How do I pay? Oh my God. Nikamtumia email ya PayPal na nikamlipisha kazi. I don't remember the amount. It was around, I don't know how many dollars, but wakati nilichange now from dollars to Kenyan shillings, it was amounting to 64,000 shillings. Oh my God. Kazi ya one week, assignments za one week, 64,000. Nilikuwa ninashinda ninapigiwa kelele huku, ninaambiwa sijui yeah, amka saa 9 fanya kazi sijui ni people. Mimi sasa, remember I am young. I was young, broke and dumb. Sasa nimeshika pesa. Jesus Christ. Sasa nimeshika pesa 64,000 in a week. Niambie nitakosa wapi kiburi? Remember I am young, dumb and broke. Nitakosa kiburi kwa nini? Nitakosa kiburi kwa nini? So I remember at that period it was hapo September ndio sikuwa nimeingianga hata shule, by the way, sikuwa nimeingianga campus. So tukaendanga na beshte yangu mwenye alikuwa na enroll Thika Technical, so tukampeleka for some stamping sijui and some few things za enrollment za Thika. Sitaki kuambia that nimelipwa 64K. I didn't have plans to buy a smartphone. Na ile smartphone nilikuwa natumia ilikuwanga ya mama yangu, nika inherit. We guys, I think I need a videographer or a director kwa sababu hii maneno ya kujishoot, mara storage imejaa, mara microphone imeisha moto. So I needed to first do away with the cleaning, nikakatakata hizi, alafu as the microphone charges, ndio ikisha charge tukuje ni kupika tu. So I'm done with cleaning the utensils and I'm done doing the meal prep. So it's just cooking. Ilikatikia wapi? Ilikatikia wakati nilikuwa ninawaambia I went to buy my new phone, my first smartphone. Wakati nilikuwa nimepeleka kina Pato, kina Kelly shule wafanye some enrollment, and so mimi sikuwa nataka kuambia ati niko na 64,000 mahali. So nikamwambia si tuingie kwa duka hapa tuone wenye wanauza hizi simu. And that is when I surprised them. Hata wao karibu wa faint bana. Walikuwa shocked. Yani Jack, walikuwa wanafikiri impulse buying. Yani Jack, you just walking into a phone shop and you just buy a phone worth 24 25,000 shillings. And this is the phone. This is the first phone I ever bought myself. Na ati saa hii ni mimi nanunulia mama yangu simu. Wow. I'm humbled. Yote ni Jehovah. So ndio tuendelee na story. Let me boil spaghetti. Acha ni boil spaghetti as we continue so that we are not distracted. So mi nikanunua simu worth 25,000. I was the happiest person on earth buying a phone worth 25,000. Anyway, fast forward. Mimi nikanunua simu and sasa turudi kwa client. Siku nataka kupatia any writer ati nione mimi nimekuwa employer As much as kiburi iliingia juu yetu pesa kidogo kidogo, sikuwa nataka ati niandike writer ati ndio afanyie huyu client kazi. No, I didn't want that kwa sababu I didn't want to risk the quality of work, kwa sababu mimi, remember, I was the best writer kwa yule my last employer. So nikasema for this one nitajifanyia mimi mwenyewe hadi wakati client atashika laini. So mimi nikaanzia kumfanyia assignment. Hey, unfortunately, ama niseme ni shetani, mimi nikasahau na kuendelea kutafuta clients wengine. Nimepata mmoja mwenye ananilipa fiti, nimesahau ati nafaa niendelee kutafuta clients, that anything can happen with this client and it can lose her anytime. So mimi I did not do that. Nikasahau kutafuta clients wengine na nikafocus na huyu client mmoja, na analipa vizuri, analipa vizuri sana. So mimi na kiburi yangu nikaanzia maneno. Everyone in our church wenye wanajua kanisa ambaye ninaenda, kila mtu alijua Jack ameomoka kwa sababu mi I was not a believer of recycling clothes. No, unafua nguo kwa nini and you have money, you can buy some new clothes. No, do not buy, do not buy new clothes. I wasn't, sikuwa ninafua nguo. Mi nilikuwa najua nikinunua nguo ichafuke, that is done kwa hiyo nguo. Kumbuka I told you I am young, dumb and broke. Alafu nimeshika pesa. Mimi nilikuwa najua ukivaa nguo mara moja ipate uchafu, that is it for that clothes. Rudi kwa duka, nunua nguo mpya. And that is what I used to do every Sunday. I used to wear new clothes. So alafu tena mi naona pesa ni nyingi. Remember, I'm not paying bills. I don't have any responsibilities za pesa. So basically what I used to do is wasting money. I used to waste money. Tukitoka church, napeleka mabeshte kwa restaurant, nawaambia order, ask for anything you want. Kwani iko nini? And walijua aka mtu ako na pesa, including some people in our church. So there's this one day, our secretary, our church has a sacco. So the secretary of the sacco approached me, akaniambia, "Hey Jack, naona mambo yako haiendi vibaya. Mambo yako kuna venye inaonekana ni mzuri. Hizi spaghetti ni nyingi sana. Why don't you open a sacco account with us?" Kumbuka mimi hata akili yangu iko kwa savings. Mimi naona like huyu client atakuwa hapa for a lifetime. So mimi hata akili sifikiri kuinvest, sifikiri kusave. So akaniambia ndio nimfurahishe, nakumbuka niko na kiburi, I want to show that I have money. Ndio nimfurahishe, nikamwambia, "Oh, ndivyo unataka? Okay, mtu anafaa kuanzia na shares za pesa ngapi? Mtu anafaa kufanya nini? Kukuwa na kuanzia na hizo ma registration fee." There and then nikafungua account. And ndio msifikirie nawapatia stories za jaba. Let me come with that booklet. This is the booklet. There is no single day nilishiwahi jiambia ati Jack, umepata pesa, umelipwa hii pesa, save hii, tuma hii kwa savings account. Every time that I used to save, ilikuwanga ni yeye ananikumbusha. Kwani hakuna nini, na ilikuwa ndio nimfurahishe. So that every time nilikuwa ninaenda ku deposit kwa sacco, ilikuwanga tu ndio, ai, si niko na pesa, kwani iko nini? Alafu nilikuwa na tu it's just for the sake. And believe you me, most of the money that I was using, I was wasting. Most of the money that I was getting, I was wasting that money. And having in mind that I was wasting money, I don't know if you can zoom in. Remember, nina save tu ndio nionekane nina save. In 3 weeks, or don't know, 4 weeks, from 10th of September to 15th of October, I had saved, how much is this? If you can zoom, I don't know if it is, you can see this. I had saved 90,000. 90,000. Hata mwezi ijaisha, I had saved 90,000. And mind you, I am wasting money. So if I was intentional about saving, how much could I have saved by then? Ndio ujue huyu client alikuwa na, nilikuwa napata pesa mzuri sana. And that is why I was saying kutoka nianze kupata direct clients, sijaipata client analipa vizuri kama huyu. So mimi nikaendelea kusave and I saved for only 3 weeks 90,000 shillings. Then there was this elder. I go to Presbyterian Church. There's this elder mwenye anakuwa na kampuni ya mashamba kwa church yetu. So akaniambianga, the same thing. "Jack, naona mambo yako haiendi vizuri. Mimi nakuanga na hii kampuni nini nini, nauzanga mashamba, ye, nini nini. You can consider doing that.
because you are young and we can see that you're doing good. Ndio nimfurahishe, not that I have any need ya shamba, I don't have any need ya investment. Ndio nimfurahishe, nikamwambia okay, site visit tunaenda lini? Tukaenda moja kwa moja hadi mahali shamba ilikuwa, tukaenda tukaona shamba, and by that jioni ya hiyo wakati nilikuwa nimeshamtumia deposit ya hiyo shamba. Sasa ati ni shamba kidogo kidogo hivi, nilikuwa nimeshamtumia deposit and within, I don't know, 2 months nilikuwa nimeshamaliza kulipa hiyo shamba. Na ni ile tu nimeambiwa out of the blues, I didn't have any plan, I didn't think of it. Nimeambiwa tu tunauzanga shamba, can you do it? The following namwambia tuna site visit, fanya fanya hizo maneno, na nikamaliza hata kulipa hiyo shamba. Nilikuwa naitiwangwa title deed nikiwa Mombasa. Naitiwa title deed nikiwa Mombasa. Ninaambia hey, hello, title deed, ah, niekeni, niekeni. Hata sina haja na title deed, nilikaa kabla niichukue. So mimi niko coast, tunakula maisha na mabeshte wangu, tunarudi, I still bado sina haja ya title, niko tu hivi hivi. So mi nikaendelea kuflows na do. Kumbuka niko na standard fulani saa hiyo already niko nayo. Alafu I woke up to this email. Remember ile asubuhi niliamka to this beautiful email telling me that these clients want to work with me. Now I woke up to a very dark morning. I opened this very dark email. Inaniambia, hello so and so, kwa sababu hatujitangi majina zetu real kwa writing. Hello so and so, it has been a good time we've worked together. I've loved your work and now I won't be needing your services anymore. Oh my God. I won't be needing your services anymore kwa sababu I'll be done with my masters. Roho yako ishaianguka inaenda huko chini kwa dira, kwa hill. Roho yako ishaiteremka all the way inaenda hadi kwa miguu. That shocked me. It was a real time shocker. It shook me. Let me tell you. What do you mean? How am I going to sustain my life? Niliacha kutafuta clients wakati nilikupata kwa sababu unanilipa vizuri. What do you mean right now ati unamaliza shule? Tafuta course nyingine ufanye bana. Mimi hakuna venye unaniacha hivyo, but there's nothing I could do. Client alishasema amemaliza shule. Si mimi nilikuwa nimemwambia anza kusoma, sasa siwezi mwambia achukue course nyingine, amemaliza shule. And so pesa ikafanya nini? Remember, I have a lifestyle to keep on going. I have a lifestyle to keep on going. Where is the money now? I have been wasting. Sasa ndio ninakumbuka venye nimekuwa nikiwaste pesa. Sasa hii ndio ninaona yenyewe I was wasting money. Kitambo sikuwa inaona kwa sababu I was having cash flow. Nikitumia najua tu itarudi, nikitumia tu najua itarudi. Saa hii ninajua mahali ilikuwa inatoka, haitoki tena, na niliacha kutafuta clients. Wacha niwaambie watu, ile depression ilinipiga. I used to use even antidepressants kwa sababu ile depression ilinipiga. Yeah? Well, singekosa hii 90,000 ilikuwa kwa sacco na singekosa pesa amounting to around 200,000. But first of all tuanzie na hii 90,000 iko kwa hii sacco. Nikaenda nikawaambia mimi I want to withdraw my money. What I was thinking of right now is buying an account. Mi nikaenda kwa ofisi nikawaambia, no, I want to withdraw my money. Wakaniambia, Jack, unfortunately we don't have a front office. A front office sasa ni venye you can deposit as you withdraw. So this sacco doesn't have a front office. So I can only deposit, but I cannot withdraw. So the only thing I could have done if I wanted money is get a loan. But I didn't want a loan at this moment kwa sababu nitailipa aje? Mwenye alikuwa anipatia pesa ameenda sasa, she is nowhere to be seen. So I didn't want a loan. So akani advise, the only way you can get your money back, the only way you can get your money back is by quitting the sacco. Mimi sikutaka kujua, I was okay, hiyo sacco ni ya church yetu. I was the youth chairman at that moment. Mbio mbio kwa ofisi ya youth, I drafted a letter. I signed, nikampelekea sign of stamp. Akafanya hivyo. Nikamwambia sasa leta pesa yangu. Akaniambia hapana, it doesn't go like that. The board has to meet sijui nini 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 and you'll get your money after 90 days. Jesus Christ, 90 days is 3 months. What are you saying? I'll get my money after 90 days. But there's nothing I could do. Hii pesa ingine nayo yenye ilikuwa huku malukuluku, still I could not access the money anytime soon. Ni ile pesa nilikuwa ninawekanga ile tu. Kuna Mungu alikuwa ni, kuna kakitu kakaenjo kalikuwa kaniongelesha, kaniambia kuna pesa unafaa unaweka ya rainy days, but haikuwa mob kwa sababu both ilikuwa ina amount to around 200,000, and if I was saving ile vizuri, believe you me, singekosa something like 1.5 if I was saving very well, or even 1 million at least. So mimi nimeambiwa hivyo. Hii 90 days ninaona it is like 90 years. Siku hazisongi, nimerudi flat. I have no income, I have a lifestyle to sustain, lakini maneno iko hivyo venye imekaa. So mimi saa hii ndio ninakumbuka I need to source for other direct clients. If you know guys, ile wakati uko desperate to look for something ama to find for some, to get something, saa hiyo ndio hauipatangi. Saa hiyo ndio hauipatangi. Me, I tried translating, I tried doing researching for new methods to get for direct clients. Anapatikana, wanapatikana, hawapatikani. It's like God was teaching me a lesson. Ninatafuta day and night, day and night with my depression, sipati. So mimi nikasema tu ni sawa, and hizi 90 days ziliisha kama sijaipata client hata mmoja, direct client. Remember, bado nilikuwa najifunza kupata client, bado naendelea kujifunza, so hata sijui mahali wanatoka vizuri. Sikuwa na ati this platform najua that hapa this is what I'm supposed. It was just guessworking, and fortunately I learned to that one direct client. So sikuwa nimejua vizuri how they are usually sourced. So 90 days zikaisha with a lot of depression. Aki nilikuwa kama ni 90 years. Na I remember that money was deposited to my Equity Bank account. Wakati iliingia tu hivi, I called my software, my website developer wa mwenye natumianga na writing. I called him, nikamuuliza uko wapi? Kaniambia niko kwa nyumba nimekaa tu. Kamwambia, can you be in at Cafe TRM in the next 30 minutes? So mimi tukapatana at Cafe TRM, nikamwambia chukua hiyo 50,000, start working on a website for my website ya writing. I want you to build me a website ya writing from immediately. I need it as soon as possible. So at that time websites zilikuwa zinafanya vizuri sana. Website, account, direct clients zilikuwa zinafanya vizuri sana. Unlike now wakati accounts na websites ziko tu. So websites zilikuwa zinafanya vizuri. Websites sahi hazifanyi vizuri kwa sababu Google did something after the AI competition came. They did something called a spam update. Alafu that spam update is like mkiwa website nyingi mmefananisha content the same, mwenye aliweka wa kwanza yake ndio inawachwa, nyinyi wengine mliweka after mnatolewa. So that deranked a lot of websites. So by deranking I mean ni kama duka yako imetolewa CBD, Nairobi CBD, imepelekwa in a very rural place in Nyeri. In that sasa clients hawawezi locate duka yako virahisi. So websites zikakuwa deranked, na that is for now sasa. But by then websites were doing hivi kwa sababu in the first month, kwa sababu nikumbuka nimepeana deposit ya 50,000 shillings, nimeanza kucreatiwa, in a few, like a week the website was ready. Nikaekelea marketing, ilikuja website ni ilikuwa expensive pia, nikaekelea marketing na within a month nilikuwa nimeshapata like 4 clients, nimerudisha ile pesa. Sasa hii nimepata akili that I need to save, I need to invest, I need to be responsible with my money. Are you learning these lessons? Kwa sababu mimi singependa mtu mwingine apitie hii maneno nilipitia. Nikajua kiburi si mzuri. Humility is the key and the way to follow. I really learned a lot of things from this. So the clients wakarudi, nikapata akili, hata wakikuja I was still looking for more clients. So I stabilized again, but hey, it was not easy. The 4 months zilikuwa zimepita, it was not easy. So I stabilized again, and I decided that, Jack, I need to have some things that are going to be holding me accountable of how I spend my money. If I need to waste, then this is the way I'll be wasting, quote unquote, for wasting. So I decided, number one, I'm going to move out of my parents' house. Nikiwa na rent ya kulipa, like every month najua niko na rent ya kulipa, I won't waste money. Nikaendanga in a certain children's home. I spotted 2 boys.
One was in form 1 second term, the other one was in form 2 second term. And by the way, nikasema from now nitakuwa ninawalipia fees so that kurudishia Mungu shukrani kwa sababu umenirejeshea. Unaona ile wimbo inaimbangwa, nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Na kwa sababu Mungu alinirejesha, nikasema mimi I love appreciating God. I'm very thankful. Nakuanga a person of thanksgiving. So nikasema I'll take those two boys, nitawalipia school fees, and I'm very happy. I'm a proud father kwa sababu that is like fathering. One of them anamaliza form 4 this year, and actually mimi nawaambianga nikifanya vitu zangu si watu wengi wanajuanga. Most of the people, including my parents, they know about that in this video kwa sababu sijaiambia. Kama nimeambia mtu ni mmoja wawili, mmoja wawili. So one of the boys atakuwa anamaliza form 4 this year. Makofi yangu. I'm a proud father bana. And I want to tell you, from then God has been so faithful. Sijai lala njaa, sijai kosa rent, sijai kosa pocket money ya hao wanafunzi, sijai kosa school fees. Hakuna mwenye ashaifukuzwa kwa sababu ya any of the things. And I'm very proud. I give thanks to God, and I'm hoping that the story I've just narrated is going to inspire most of you, if not all of you, or even just one of you. It might be that this video or the information that has been given in this video was only meant for one person, na itamsaidia. Then who am I to say anything contrary to what God's will is saying? So yes, and so just the other day, around 6 months ago, nikakumbuka that I just started reflecting on my life. Nikaona si ati ninafanya vibaya with life, with my age. Actually, I'm only 21. I'll be turning 22 in November. So at 21, nikaangalia the achievements I've made and na age group yangu mahali wako, nikaona I am somewhere comfortable. I am somewhere most of the people in my age would want to be. Well, sijafika, but I am somewhere. That is when I remembered I had made a covenant with God. And this covenant was, if I become successful in this industry, I'm going to hold other people's hands. I'm going to help others. So that hit me. And an idea came to my mind, and I thought of JM Writing Hub. JM Writing Hub is a platform where we were training. Okay, we rebranded it to JM Online Works Hub. So on JM Writing Hub, we were training people on how to do online writing, where to source for direct clients, project management, hizo vitu zote. And I train personally, although I have some assistants. I personally train in those classes. But juzi too recently, we rebranded from JM Writing Hub to JM Online Works Hub, and we added other courses like transcription, virtual assistance, na zinginezo. So if you are there, umetafuta, umeskamiwa na watu ati wanakufunza writing, hawakufunzi vile inafaa, wanapotea na pesa yako, you have found the right platform. JM Online Works. You want to learn about writing, virtual assistants, transcription, any other online work that you might think of, holla us. This is the number ya JM Writing Hub. You can call this number, you can WhatsApp this number, na utakuwa umesaidika. In JM Online Works Hub, training is usually free, but you need to pay some commitment fee of 999 shillings. Why did we put this fee here? Even before I started the trainings, kumbuka, if I was to charge for training for academic writing, ikiwa peke yake, it will be nothing less than 20,000. So I decided that I am going to be teaching it for free, but commitment fee ya 999 shillings. Kitambo sikuwa ninaitishanga any commitment fee. It used to be free, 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 free. But nikaona kuna watu wananichezea, kuna watu wananibeba ufala, they are wasting my time, they are not respecting mimi kujipeana.
So mtu alikuwa akuja anaingia class wakati anataka, hafuatilii kwa sababu they don't have anything to lose. It's free of charge, I mean. So I decided to come with a commitment fee. Mtu akijua amewekelea thao yake mahali, atajua, hey, leo niko na class this hour. Hey, niko na assignment this hour, kwa sababu you don't want to lose your 1,000 shillings. Of course kuna watu mtu atasema bado 1,000 si nyingi, kwa sababu I've also witnessed venye tunaanzanga class. Classes zangu normally tunaanzanga at 150 people. By the time tunamaliza, we are halfway, probably 80 people, 70 people, even sometimes 50 people. Kwa sababu kuna watu hawana hiyo resilience. People are not disciplined to keep on doing something, and nothing comes easy, by the way. I usually tell people nothing comes easy and we need to have discipline. If you wake up one day, you don't feel like doing anything. What is discipline? Discipline is the ability for you to push yourself. Hata kama sitaki kuoga, hata kama sitaki kuenda job, push yourself, do it. Hata kama hutaki. That is what discipline is. So until next time, have a good time and bye bye.